Mpenzi mtazamaji wa Nyapala Entertainment, niko tena leo na pilika pilika zangu za kutafuta ni nani anafanya huduma gani ili tuweze kuwa pamoja naye katika kile kipindi chetu cha huduma yangu. Na leo tuko maeneo fulani Kariakoo na mtumishi wa Mungu ambaye jina lake utalifahamu. Yeye ni mama mchungaji, alafu yeye ni mwimbaji pia. Na moja kwa moja tuende kwenye mazungumzo yetu ambayo leo tumeyapanga kuwa nayo. Wewe ni mwimbaji ambaye nimeshuhudia nikiona ukiwa unaimba mama, alafu nina habari kwamba wewe ni mama wa mchungaji Paul.
Kweli mimi ni mama mchungaji, mume wangu ni mchungaji na mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Katika kuimba kwako nyimbo za Injili ni kwa ajili ya huduma ya mchungaji au wewe mwenyewe kwa uliona kwamba ni bora nimtumikie Mungu pia katika uimbaji?
Hapana, tangia nikiwa mdogo nafikiri ya kwamba Mungu aliweka kitu ndani yangu. Nilikuwa najisikia tu ninawiwa, yani na ile kuwiwa kuimba, yani mpaka hata mama mzazi mwenyewe anashtukizia anasema, mbona unatupigia makelele muda wote? Yani najisikia kuimba tu, kuimba yani. Mpaka sasa hivi.
Ulipokuwa unajisikia kuimba tu, ni nyimbo gani ambazo ulitangulia kuanza kuziimba?
Wimbo wa kwanza nilioimba mpaka nikatoa albamu ulikuwa unaitwa Amefunga Vinywa vya Simba.
Kitu gani kilichosababisha mpaka uone mpaka ujumbe uwepo wa kwamba amefunga vinywa vya simba? Kwa sababu ujumbe hauwezi ukaja tu ukauimba, ina maana kuna sababu.
Kilichosababisha niimbe ule wimbo kwa sababu nilitembea huku na kule, na katika huduma tulizonazo nilikuta watu wana mahitaji mengi, watu wamepitia changamoto nyingi za maisha. Lakini nikapata ule ufunuo kwamba ule ujumbe utakuwa ni ujumbe mzuri sana ambao utawafariji watu na utawatia moyo.
Mara nyingi wewe umekuwa ukifanyia kazi zako katika studio wapi?
Studio nyingi ambazo mimi huwa nafanyia kazi ni studio za hapa Dar es Salaam. Kwa mfano studio ya mtumishi wa Mungu Ayubu, studio ya mtumishi wa Mungu Daudi ambaye anapatikana pale Tabata.
Okay. Na tangu uanze kuimba ukarekodi, labda maproducer wako kuna siku moja waliwahi kukukatisha tamaa?
Changamoto zinakuwepo, hasa kama ukienda kurekodi, changamoto lazima ziwepo. Pengine labda utafanya kazi, unarudishwa mara mbili mbili, labda utafanya kazi, kwenye kuja kupata hiyo kazi inakuwa ngumu. Unaenda, unaambiwa bado, unaenda, unaambiwa bado. Sasa inabidi uwe mpole na kuzidi kumuomba Mungu.
Okay, labda ulipokuwa unarekodi kuna wakati ambapo uliambiwa kwamba sauti yako mbaya, hebu acha, nenda nyumbani. Maana hizi ni changamoto ambazo zinakuwepo wakati tunarekodi.
Hapana, kwa kweli mimi namshukuru Mungu, hilo halijawahi kutokea. Tofauti na kwamba mi huwa wananitia moyo, wanasema uko vizuri, hautusumbui, endelea mbele, kaza buti, yani Mungu amekujalia.
Asante sana. Na mama, tunapokuwa tunaenda hivyo, hiyo ni habari ya studio. Tukija huku nyimbo zako ukiimba unaziachia watu wanazisikiliza. Umewahi kupata maneno yoyote labda ya kinyume cha kile unachokifanya?
Hapana, sijawahi kupata maneno yoyote mabaya, lakini huwa watu wananitia moyo. Hata nikipeleka nyimbo kwenye vyombo vya taarifa kama redioni, television, huwa watu wananitia moyo kwamba unaimba vizuri, uko vizuri, songa mbele tena, labda Mungu atakufikisha juu zaidi. Huwa watu wananitia moyo sana kwa kweli, namshukuru Mungu katika hilo.
Na pamoja na kukutia moyo watu hivyo, unaweka nyimbo kwenye mitandao ya kijamii, unapata comments gani kutoka kwa watu wanaosikiliza nyimbo zako?
Mara nyingi watu wana comment vizuri, hakukosi changamoto za hapa na pale. Kuna wengine kweli watasema kwamba fanya vizuri tena zaidi, lakini wengi wao huwa wanazidi kusifia kwamba uko vizuri kwa kweli, endelea mbele na Mungu akubariki, azidi kukupandisha juu.
Tangu uanze hii huduma yako, ni changamoto gani ambayo ukikawa yani unashindwa kuisahau kwamba hii labda hii ingeweza kunididimiza?
Changamoto kubwa.
Kwa kweli mwanzoni nilivyoanza huduma kulikuwepo na changamoto. Lakini mpaka sasa changamoto yenyewe ilikuwa ni changamoto ya kifedha. Lakini namshukuru Mungu kwa sasa angalau Mungu kanipa msapoti ambaye ni mume wangu, kwa sababu anamtumikia Mungu. Mungu hatunyimi riziki, na katika hiyo riziki Mungu anayotupatia tunajua kuendeleza na kazi ya uimbaji. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hilo. Ni hilo tu ndo lilikuwa changamoto kubwa, sijawahi kupata changamoto lingine.
Okay, kando na hiyo kuwa changamoto ya kifedha, hizo ni changamoto ambazo sasa umeona angalau japo kwa zipo, lakini umeweza kuvuka, una mahali ambapo unaweza kusimama. Tukija kwenye hudumu sasa, kuhudumu kwamba kuna mahali labda umewahi kwenda ukapata huduma, ukapata changamoto ya kwamba ningejua nisingekuja.
Hiyo sijawahi kuiona, lakini kuna changamoto fulani ambayo nimepitia juzi kati tu hapa katikati. Na maana kwamba mtu anakuita njoo ukafanye huduma, lakini hajui ni hali gani unayopitia, unavyoenda, anasema basi Mungu atakubariki huko mbele, endelea na kazi ya Mungu, hajui kwamba ulilipa nauli wala haukulipa nauli yoyote. Kwa kweli hilo ndo niliona changamoto, sijawahi kuona lingine.
Okay, anakuita kwenye huduma, mwisho anasema utabarikiwa huko mbele.
Ndiyo.
Basi hizi ni kati ya changamoto ambazo tunazipata wahudumu mbalimbali, wao ni walimu wameitwa mahali, ni waimbaji, lakini ilikupa changamoto gani? Ilikupa motisha gani baada ya kukwambia nenda utabarikiwa huko mbele? Wewe ni kitu gani ambacho ulijifunza cha kusongesha mbele zaidi?
Ilinivunja moyo kidogo, lakini pamoja na kwamba ni kazi ya Mungu, huwezi kusema kwamba kwa sababu mtu alikwambia utabarikiwa huko mbele ndo usifanye kazi ya Mungu, hapana. Ilinivunja moyo, lakini pamoja na yote tena nilijitia moyo nikijua kwamba hata kama nilihudumu madhabahuni kwake, kuna watu ambao waliokoka, wengine walifarijika kupitia wimbo ambao niliimba hapo. Kwa kweli upande mmoja nilivunjika moyo, upande mwingine tena nilijitia nguvu na nikajitia moyo kwamba nimefanya kazi ya Mungu na haijapita bure, kwa sababu kuna wengine ambao wameokoka na wamemrudia Mungu.
Mungu akubariki sana. Kwa sasa wewe ni mama mchungaji. Ni kitu gani ambacho kama mchungaji aliwahi kuzungumza kikakufanya useme nitakwenda mbele daima kuhusu hii huduma yako?
Kwa kweli kila leo na kila siku mume wangu ananitia moyo sana kwenye hii huduma.
Hakuna siku yoyote amekwambia kwamba ka sauti gani hapo?
Hakuna, kila siku ananitia moyo, ananiambia mke wangu, sauti yako ni nzuri kama malaika, umezidi fulani, umezidi fulani, umezidi fulani, endelea kuendelea tena mbele, yani zidisha viwango. Hao wote unaosikia kama waimbaji wakubwa, ipo siku utawazidi na utaendelea mbele zaidi. Kwa hilo namshukuru kwa sababu ananitia moyo sana na ananitia nguvu, na ninaposikia hivyo najisikia tena yani kuzidisha viwango, hata kama nilikuwa kwenye kipindi cha kuvunjika moyo na kukata tamaa.
Bwana Yesu akiwa na wanafunzi aliwauliza kutaka kujua watu wanasema nini juu yake. Na mwisho akawauliza tena kwamba watu wanasema hivyo mnavyosema kwamba wanasema hivi. Je, nyinyi mnasema nini juu yangu? Wewe kama mtumishi, watu wanasema nini juu yako, juu ya huduma yako?
Watu wa ulimwengu yani
Walimwengu wanaosikiza nyimbo zako wanasema nini juu yako?
wanafurahia tu, wananitia moyo, wanaokoka, wanafurahia kipaji Mungu alichonipa. Wengine wanasema una sauti nzuri, unaimba vizuri, lakini endelea kuzidisha viwango, huenda labda Mungu atakufikisha mahali pengine zaidi. Kwa hiyo kwa kweli kuhusu hilo namshukuru Mungu.
Kuna baadhi ya watu kwenye comments niliziona wakimshambulia mwimbaji fulani, una nyodo, unaringa, unafanyaje? Wewe hujawahi kupata comments kama hizo?
Hizo unajua katika dunia sio kila mtu atakupenda. Kuna wengine ambao watakupenda, kuna wengine ambao watakusifia, kuna wengine ambao wataongelea vibaya, Kuna wengine ambao yani wataona kama huduma yako haifai yani. Lakini pamoja na hayo inabidi kuendelea mbele, sio kwa sababu watu wanafanya huduma yako isifae na wewe ushindwe.
Stop. Yesu aliwauliza wanafunzi wake kwamba Hivi watu wanasema nini juu yangu? Na baadaye akauliza tena, na ninyi mnasema nini juu yangu? Swali linakuja kwako wewe kama mtumishi, watu wanasema nini juu yako, juu ya huduma yako?
Watu wanasema mambo mazuri
Anza upya, anza upya. 1 2 3, twende.
kwa ajili ya huduma yangu. Kwa kweli namshukuru.
Sauti sauti moja.
Kwa ajili ya huduma yangu kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu watu wananitia moyo, watu wananiambia niendelee mbele, nisonge mbele. Huenda labda Mungu atanifikisha mahali pazuri zaidi. Namshukuru Mungu kwa kuwa kila ninayekutana naye kwa ajili ya huduma hii ananitia moyo na kuzidi kunifariji. Na pamoja na kunitia moyo nazidi kunipandisha nini viwango kwamba nisikate tamaa hata kama changamoto zikiwa nyingi.
Kuna mtu mmoja aliwahi kwenda kurekodi, akamaliza kurekodi, akarudi akiwa na CD. Kipindi kile flash hazijakuwa nyingi sana. Bahati mbaya alipokuwa ameweka kwenye pochi yake, mbanano kwenye gari, ile CD ilipasuka. Na ndio ilikuwa master. Unadhani kwa mfano kama limekutokea wewe ndio umemaliza na kurekodi wimbo wako, project imeisha, umechoka sana, alafu unakuta flash au CD vikapotea.
Kwa kweli hiyo ni changamoto kubwa sana. Hapo sasa ina maana tena ndo karudie kazi upya. Ni changamoto kubwa sana kwa kweli.
Unadhani kwa kurudia unaweza kufanya vizuri kuliko mwanzo?
Swali ngumu sana lakini tunaweza yote katika yatutiaye nguvu.
Amina. Ya, tunavyomaliza sasa, labda kwa sababu umeniambia nyimbo zako ziko unapozipost watu wanasema nini? Wanapotaka kukupata, hao watu wakupateje? Yumkini wanahitaji wa kushirikisha kwenye huduma,
Nyimbo zangu kama kawaida zipo kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, YouTube, Instagram, wote ukinitafuta utanipata kwa majina ya Rebecca Paulo.
labda mawasiliano, kama ni YouTube wakupate kwa jina gani, Instagram kwa jina gani?
Instagram jina langu ni Rebecca Paulo, YouTube vile vile Rebecca Paulo, hata na Facebook. Kwa hiyo kunipata ni rahisi sana.
Asante sana.
Hilo ni swali ngumu.
Upatikanaji wako kwenye huduma uko rahisi kiasi gani?
Upatikanaji wangu, oh, Baba Mungu.
Tunauliza kwenye huduma hapa kwa sababu lazima hapa tutaje namba je. Kwa hiyo watu waniulize mimi kwamba nampataje Rebecca Paul? Lazima wampate Rebecca mwenyewe direct.
Upatikanaji wangu kwenye huduma hii ya uimbaji ni rahisi sana kwa sababu ndo kazi Mungu aliyonipa. Kama ukinihitaji kufanya huduma, mfano kwenye mikutano ya Injili, kanisani, ni rahisi sana kunipata kwa sababu nipo tu.
Okay. Nashukuru sana kwa pamoja na wewe mama mchungaji, na leo imekuwa siku nzuri kwangu maana nimekuwa nikikutafuta kwa muda. Ya mpenzi mtazamaji wa Nyapala Entertainment, ndio tumemaliza hivi mazungumzo na mama mchungaji Paul. Yeye anafanya huduma zake za uimbaji, mume wake akiwa ni mchungaji. Ninawaachia wimbo kidogo hapo uweze kusikia namna ambavyo huyu mama anafanya huduma zake, na vile vile namba itapita hapo ya email yake pamoja na namba ili uweze kumpata iwapo utahitaji ashiriki kwenye huduma ambazo na wewe unafanya. Maana hizi huduma zinanoga kwa kufanya mwingine pande hii, mwingine pande hii. Biblia nayo inasema huku kidogo huku kidogo, bila hivyo hapana asubuhi. Hatuwezi kufanikiwa mpaka wote tukawa tuko pamoja. Hadi wakati mwingine tena, ni mimi wako Director Nyapala, huduma yangu ndicho kipindi chako pendwa.